Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiacha watu hoi sana na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana basi ni kutokana na vile ambavyo Mama Diamond Platnumz Simba Bi Sandra Mama Dangote alivyoweza kutoa kauli yake kwamba Diamond Platnumz hana ubaba wala hajazaliwa biological na Mzee Abdul. So kitu hicho hapo bwana ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa kikizungumzia hicho kutokana na situation ambazo zote ziliweza kuhappen kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Mama Diamond Platnumz. So bwana, akili kumkichwa, na kila mtu amekuwa akisubiria sana kauli gani ambayo itakuja kutokea ya Diamond Platnumz kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, ambapo bwana watu wengi wakiwa wanasubiria, watu wengi wakiwa wanataka kujua kwamba Diamond Platnumz anakuja kuongea kitu gani ama Diamond Platnumz atakuja kufanya kitu gani. Na hiyo ndivyo ilivyokuwa, na watu wengi ndicho kitu ambacho wamekuwa wakisubiria, kwa sababu kila mmoja ni kama vile amekuwa akivurugwa na pia amekuwa haelewi kitu hiki hapa kimekuwa kikienda vipi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watoto ambao wako vizuri sana na wamekuwa wakiaminiwa sana kwa busara, na kila mtu akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya busara kubwa sana na anaweza akatoa maamuzi ambayo ya maana, kwa sababu Diamond Platnumz tunajua kabisa kwa sasa hivi ameweza kupiga hatua kubwa sana, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikaa na watu wazito, lakini pia watu wenye hekima zao. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kupokea ushauri kutoka sehemu mbalimbali kutokana na situation ambayo imeweza kutokea. So Diamond Platnumz kama ataweza kuchanga karata zake vizuri, basi anaweza kuja kuweka majibu ambayo ni mazuri, lakini pia majibu ambayo ya kueleweka, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikisubiria kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu lazima tu uelewe kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao amekuwa akitegemewa sana katika industry, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini juu ya ule ufanyaji kazi wa Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wamekuwa wakimwamini sana na kila mmoja amekuwa akibelieve kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wasingeweza kufanya vitu vya ajabu ajabu, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wasingeweza kukubali kitu ambacho kipo against, basi kikaendelea kuwepo. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikiendelea ama kikiendelea kutokea kwake. Na Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana, na ndio maana Mzee Abdul pia aliweza kufunguka na kusema kwamba inawezekana haya yote yanatokea kutokana na mafanikio ya mwanae Diamond Platnumz, lakini mafanikio asingekuwa nayo Diamond Platnumz, haya yote asingetokea, na ndio maana akazidi kusema kwamba inawezekana kabisa mali zimekuwa zikiwachanganya sana familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana wamekuwa wakifanya vitu vya ajabu sana. So bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea katika familia ya Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo tumeona na tumekuwa tukishuhudia sana kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika familia ile pale. So Mwenyezi Mungu akibariki basi familia ile pale na ikaweza kurudi sawa, basi hilo ndiyo shauku ama ndiyo ombi la kila mtu ambaye amekuwa akifuatilia sana kwa vitu ambavyo vimekuwa vikihappen muda huu hapa wa sasa hivi katika season hii hapa, katika kipindi hiki hapa. So bwana, tunaona ni kama vile Esma ameyavulunda kinoma noma, na kila mtu amekuwa akimletea shutuma mbaya sana, na kila mtu amekuwa akimlaumu sana Kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Esma angeweza tu kutulia na zile situation ambazo zimeweza kutokea, basi kila kitu kingeweza kwenda sawa. Lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutokubali sana kushindwa na kutaka kuongea ukweli wowote, kwa sababu Esma anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa hawawezi kabisa kuongea uongo wowote ule, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kimekuwa kileta vitu ambavyo ama sintofahamu nyingi sana, na mpaka pale ambapo sasa imekuja kupalangua ama imekuja kuleta chuki na visa vingi sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kama vile wanamtesa Diamond Platnumz wala hawamtesi mtu mwingine, kwa sababu wale ni kama vile washazoea maneno yale kusanifiwa, lakini na vitu vingi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, I'm not sure. So bwana Mange Kimambi ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote huongeaga ukweli, lakini at this time tunamuona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana akiwa cool enough kutokana na situation ambayo inazidi kuendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe akishindwa abase katika upande gani, kwa sababu ni kama vile vitu vinaonekana vya moto sana na ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuingilia, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo Mange ameweza kusema kwamba anaomba wamzumu bibi fulani huyu, yani kafanana na yule mtoto wa Tanasha Copyright, ambapo hiyo ni interview ambayo ni bibi mzaa mama yake, yani bibi mzaa mama yake baba Diamond Platnumz. So ambapo alipokuwa anaongea, so unaweza kuona ni kama vile amekuwa akifanana sana na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa wazi sana na kimekuwa kikionekana kwa jinsi moja ama nyingine. So unaweza kuchukulia poa, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Naseeb Junior ni kama vile kweli amefanana na yule bibi yake Mzee Nyange. So kila kitu bwana, Esma ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha everything ambacho kimetokea katika familia ya Diamond Platnumz, na ye mwenyewe amekiri, na unaweza kuona katika posti yake ya kwanza kabisa kuhusiana na situation hii hapa, aliweza kujiita mwenyewe kwa mara ya tatu kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe kiliweza kumtokea hiko cha kuweza kumtokea Esma. Sijajua amelogwa na kitu gani mpaka mambo yote haya yakaweza kumwagika, lakini ni kama vile Msizwa ndio chanzo na kila kitu, au mahusiano ya Esma na Msizwa ndo yaliweza kupelekea vitu vyote hivi hapa vikaweza kuhappen. So unaweza kuona the way ambavyo Esma Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very fresh, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta mambo mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. So Esma amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, na ndio maana Esma amekuwa akiitwa Yuda kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiishi lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo yeye amekuwa akifanya katika maisha yake, basi ingeweza kumkosti sana na ingekuwa mbaya sana kwa upande wake. Lakini pia so unachotakiwa kujua kwamba Romy Jones na Queen Darleen ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana, na kitu haiko hapo kipo wazi kabisa, na kila mmoja angeweza tu kuona kila kitu ambacho ama situation yoyote ambayo ingeweza kutokea kwa upande wao wawili. Inaonekana happy ikiwa imetanda kati yao wawili, kati ya Queen Darleen lakini pia na Romy Jones. Kila mmoja anaonekana kumzingatia sana mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kumpenda sana mwenzake, na hii ndio love kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana. So bwana, nikwambie tu ukweli kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika maisha basi ni love. So love ya Queen Darleen na Romy Jones imekuwa ikienda mbali sana, na watu hawa hapa wameshakuwa ndugu kabisa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaona kitu tofauti sana kati ya Queen Darleen lakini pia na Romy Jones. Lakini kila mmoja basi ambapo angeweza kumwambia mwenzake maneno mazuri, Queen Darleen angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri, lakini pia Romy Jones angeweza kumwambia Queen Darleen maneno mazuri, lakini pia Queen Darleen angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri. So huo ndio undugu bwana, undugu ni kufana wala undugu si kufanana. So bwana Mange Kimambi pia ameendelea kutoa makombora kwa upande wa Esma Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikisemwa kwa Esma, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kimeendelea kwa upande wa Esma basi Mange Kimambi amekuwa akitoa wazi wote ambao umezidi kuonyesha wazi kwamba kumbe kuna bifu kubwa sana kati ya Esma Ricardo Momo na Ricardo Momo, anachomaanisha kwamba Esma Ricardo Momo na Ricardo Momo kwamba mke wake Ricardo Momo kwamba aliweza kutembea na Msizwa, na kitu hicho hapo inaonekana kama vile amekuwa akimsingizia tu na hajataka sana iwe tofauti sana, bali ndio hivyo mambo mengi yamekuwa yakiendelea sana. So unaweza kuona there are a lot of things kati ya familia ya Diamond Platnumz. Kusema za ukweli, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikichanganya sana, yani mpaka wewe mwenyewe unaweza ukaumwa headache kwa sababu there are a lot of things ambazo zimekuwa zikiendelea sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kuelewa kwamba yani sio masihala, kwa sababu vitu ambavyo ameongea Mange unaweza kweli ukacorrupt kichwa. Jones inaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawajapendezewa kabisa na kitu ambacho pia kimeweza kutokea kwa upande wa Mama Dangote, lakini pia kwa upande wa mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba Romy Jones ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana wazi kabisa ni jinsi ambavyo Romy Jones ameweza kutoka mbali na Diamond Platnumz, lakini pia akijiuliza maswali mengi sana kama litaweza kumtokea kama lile ambalo limeweza kumtokea Queen Darleen, basi ingekuwa kuwa vipi? So unaweza kuona the way ambavyo swala hilo hapo lipo, unaweza kuona likiwa na mashiko makubwa sana. Unaweza kuona kama vile amekuwa akiongea as a comedy, lakini ni kitu ambacho kina ukweli na kina mazingatio sana ndani yake. Unaweza ukachukulia poa vile ambavyo unaweza kuchukulia poa, lakini kitu ambacho kipo very very serious na ni kitu ambacho kusema za ukweli, kama utakuwa na akili zako timamu na utaanza kujiuliza, basi kila kitu unaweza kuona kabisa Romy Jones amekuwa akiongea vitu ambavyo ni pointi sana. Romy Jones pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao ni wana familia wa WCB. Lakini pia bwana Romy Jones ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa karibu sana na Queen Darleen na kutotaka kabisa Queen Darleen aweze kuwa mbali kabisa na WCB, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa happy kabisa kuwa na Queen Darleen. Na Romy Jones bana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini yale ambayo yamekuwa yakitokea kwamba yameweza kutokea tu kwa sababu yamepangwa kutokea, lakini no way out. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake yeye hapo Queen Darleen. So Romy Jones bana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana pale WCB hawana kale kaunafiki hata kidogo, bali anaonekana ni mtu mmoja sana poa na ni mtu mmoja ambaye ni matured enough, lakini pia ni mtu mmoja ambaye hanaga tatizo na mtu yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Romy Jones na kuonekana ni mtu sana wa thamani pale WCB. Ndugu mtazamaji wangu, mimi niishie hapo tu, lakini nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko very clear, lakini pia kitaweza kusaidia na watu wengine waweze kupata kitu fulani hivi. So pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.